Bwana Yesu asifiwe, mpenzi msikilizaji, lakini pia mpenzi mtazamaji wa Power Request Online TV, lakini pia msikilizaji wa Power Request Radio, na wewe ambao unatusikiliza ukiwa mahali popote duniani, nina kila sababu ya kumshukuru Mungu kwa ajili yako kwa kutupa uhai tena katika siku ya leo. Mimi ni Mohamed Mghase, ninapenda kumshukuru Mungu kwa jinsi ambavyo amekuwa nasi. Huu ni mwaka mwingine tena wa 2024 toka tulipoanza huduma hii ya Power Request ambayo imekuwa ni baraka sana kwa watu mbalimbali duniani. Huduma hii ikiwa imeanzishwa tarehe 6 mwezi wa 3 mwaka wa 2021, imeendelea kuwa baraka kwa watu wengi sana duniani na tumefanikiwa kufanya kazi ya Mungu kwa viwango vikubwa sana. Ninamshukuru Mungu kwa jinsi ambavyo umekuwa sehemu ya kuifanikisha kazi ya Mungu, lakini pia umekuwa sehemu ya kuifanya huduma hii kutambulika zaidi duniani. Lakini pia ni kushukuru kwa jinsi ambavyo umekuwa sehemu ya watu wanaoomba, lakini pia wanaotutia moyo kwa namna ya pekee. Nipende kumshukuru Mungu kwa sababu mpaka sasa tunakadiria toka tulipoanzisha huduma hii watu ambao wamebatizwa kupitia mikutano yetu ni watu takribani 423 katika mikutano ambayo tumefanya sehemu mbalimbali, lakini pia katika huduma za maombi ambazo tumefanya sehemu mbalimbali. Wamefanikiwa kujiunga na kanisa la Waadventista wa Sabato kwa maeneo tofauti tofauti ndani ya Tanzania, lakini pia nje ya Tanzania. Namshukuru Mungu sana tukiwa tunatimiza miaka 4 toka tulipoanza huduma hii. Nina kila sababu ya kumshukuru Mungu mno tena sana, kwa sababu kuna watu walioponywa, kuna watu waliotiwa moyo, kuna watu waliokuwa wamekata tamaa, lakini kwa sasa wamepata tumaini jingine kupitia huduma za maombi, huduma za kujifunza neno, lakini na semina mbalimbali tulizozifanya. Kwa haraka haraka tumefanikiwa kufanya mikutano mikubwa. Mkutano wa kwanza ambao tulifanya katika kanisa la Waadventista wa Sabato Nyankai, ambao ulikuwa ni mkutano wetu wa kwanza kabisa kama wana Power Request. Lakini pia mkutano wa pili ulifanyika pale jijini Mwanza katika kanisa la Waadventista wa Sabato Buswelu. Na tulipotoka Buswelu tulifanikiwa kufanya mkutano mwingine mkubwa pale Pasiansi Stendi, ambao ulihusisha kanisa la Waadventista wa Sabato Pasiansi, na watu wengi sana walibatizwa katika mikutano hii. Tulipotoka pale tulikuwa na mkutano mkubwa sana katika jiji lile la Mombasa, ambapo tulikuwa na mkutano mkubwa nao ulifanikiwa kuleta watu wengi kwa Yesu. Na baada ya kutoka pale kanisa la Waadventista wa Sabato Family Life pale Mombasa, tulifanikiwa pia kufanya mkutano mwingine mkubwa wa Injili katika mkoa wa Singida, kanisa la Waadventista wa Sabato Unyankindi. Lakini pia sitasahau kule Meatu mkoani Simiyu tulifanikiwa kufanya mkutano mkubwa sana na watu wengi walimuona Yesu. Na sehemu mbalimbali ambazo tumepita kama Power Request na kufanikiwa kuwaleta watu kwa Yesu, kwa sababu Biblia inasema basi enendeni mkawafanye watu wote kuwa wanafunzi, mkiwabatiza kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, lakini pia kuwafundisha kuyashika yote hata ukamilifu wa dahari. Kwa hiyo tumefanikiwa kufanya kazi ya Mungu kwa muda wa miaka yote toka tarehe 6 mwezi wa 3 mwaka 2021 mpaka sasa hivi tukiwa ni 2024. Binafsi kwa moyo wa dhati kabisa kama mwenyekiti wa huduma hii ninakushukuru sana kwa jinsi ulivyotutia moyo, kwa jinsi ulivyotuombea, kwa jinsi ulivyotusapoti. Hakika Mungu ana makusudi na maisha yako. Nipende kuwajulisha kwamba pamoja na tuko katika wakati wa siku za mwisho, wakati ambapo tunatakiwa kuifanya kazi ya Mungu sana, watu wengi wakiwa wamekata tamaa, wengi wakiwa wanahitaji kutiwa moyo, wengi wakiwa wanahitaji maneno ya faraja, wengi wakiwa wanahitaji kumuona Yesu kwa namna ya pekee katika maisha yao. Mimi kama mtumishi wa Mungu ninakualika tena mwaka huu wa 2024. Ninashukuru pia tumekuwa na redio yetu ambayo mpaka sasa tumeendelea kuiboresha, ambayo ni Power Request Radio, na namna ya kuisikiliza, utaingia kwenye simu yako ya mkononi, utadownload kwa wale watumiaji wa Android, utadownload programu inaitwa Ibada Live, na ukisha download utaiona redio yetu ikiwa miongoni mwa redio nyingi ambazo zipo katika application hiyo. Utafanikiwa kusikiliza vipindi vingi ambavyo mpaka sasa tunaendelea kuviboresha ili kuendelea kuifanya kazi ya utume kuwa bora zaidi na kugusa watu wengi zaidi duniani. Pamoja na hilo, Katika mwaka huu tunategemea kuwa na semina ya neno la Mungu, ambapo semina ya kwanza itafanyika mwezi wa 9 mwaka huu wa 2024, na semina ya pili itafanyika mwezi wa 12, ambayo hii semina ya mwezi wa 12 tunamshukuru Mungu tumefanikiwa kupata mtu ambaye ataidhamini na kuisimamia yeye peke yake, na tunategemea kuifanya katika kanisa la Waadventista wa Sabato kule Tegeta. Mungu wa mbinguni aendelee kukubariki unavyoendelea kuwa sehemu ya kuifanikisha huduma hii. Semina mwezi wa 9, nipende kutoa wito kwako kama ulivyosimama nasi toka 2021 mpaka sasa hivi ni 2024, nitoe wito kwako kuhakikisha kwamba unakuwa sehemu muhimu kufanikisha kazi ya Mungu katika maeneo mbalimbali tunayokusudia kufanya katika mwaka huu. Kwa nini tunafanya kazi ya Mungu? Sisi kama Power Request ni kikundi maalum cha maombi, na tunapoomba tunaona Mungu akijibu. Hatuna cha kumrudishia Mungu zaidi ya kumpa shukrani. Shukrani tunazozitoa si kwa ajili ya kumpa mtu mmoja au kumbinafsi au kumnufaisha mtu mmoja, hapana. Ni kwa ajili ya kuifanya kazi ya Bwana na kazi ya Bwana iweze kusonga na wengi waweze kumwona Yesu. Kama mtazamaji wa Power Request Online TV, ninakualika kuwa sehemu ya waandaaji wa semina hii itakayofanyika mwezi wa 9. Tarehe tutawajulisha hivi punde. Na Mungu wa mbinguni aendelee kukutia moyo na kukutafakarisha ni kipi ambacho utafanya kuhakikisha kazi ya Mungu inasonga mbele na kuwa na mafanikio makubwa. Lakini jambo lingine la muhimu ni kujulisha kwamba tutakuwa na vipindi endelevu katika channel yetu ya Power Request Online TV. Mpaka sasa tukiwa tuna andaa vipindi hivyo ambavyo vitakuwa baraka kwako, vikikujia live mahali popote ulipo, na vipindi hivyo najua vitakuwa vinabariki sana maisha yako, ni kila siku, na vitakutembea kwa jina linalosema hata sasa Bwana ananikumbuka. Ni vipindi ambavyo vitaanza na vitakuwa endelevu mara kwa mara kupitia channel yetu ya Power Request Online TV, lakini pia kupitia redio yetu. Nikukaribishe sana msikilizaji wangu mahali popote ulipo. Mungu akubariki, Mungu akutie nguvu, Mungu akufanye kuwa kichwa siku zote katika maisha yako. Nakushukuru sana kwa kuweza kutazama ujumbe huu, lakini pia nakushukuru sana kwa kuweza kuwa sehemu ya familia hii ya Power Request. Mungu akubariki, Mungu akutunze na akuzidishie baraka tele tunapotembea pamoja katika kumshukuru Mungu katika mwaka huu wa 2024. Shukrani zetu ni kufanya mkutano, kwa sababu Mungu ametupa mwaka mwingine na tunajua atatuvusha huu mwaka tukiwa na baraka nyingi na kubwa. Mwisho wa mwaka tunamshukuru Mungu. Mwisho wa mwaka wetu tutafanya mkutano mwezi wa 9 kama nilivyosema, na mwezi wa 12, ambapo mwezi wa 12 yuko mtumishi wa Mungu mama ambaye ameguswa kufanya semina hizi na ziweze kuwa baraka kwa watu wengi zaidi. Hebu endelea kufikiri utamshukuruje Bwana katika hili. Mimi ni Mghase. Unaweza kuwasiliana nasi kupitia namba ya simu unayoiona kwenye skrini yako. Tuma ujumbe wako na unaweza kuzungumza chochote kupitia namba hii ya simu, ikiwa ni maombi, ikiwa ni ushauri, ikiwa ni wazo lolote ulilo nalo, lakini pia ikiwa ni kitu fulani unataka kufanya kwa ajili ya Mungu wako. Tumia namba hiyo kuwasiliana nami moja kwa moja, na nina uhakika Mungu ataenda kutenda zaidi ya vile unavyofikiri. Asante kwa kusikiliza ujumbe huu. Bwana akubariki. Kumbuka kusubscribe channel yetu, lakini pia kumbuka kulike na kucomment. Bwana akupe amani moyoni mwako. Basi hebu tuombe kwa ajili yako. Baba, katika jina la Yesu, nakushukuru kwa ajili ya mtazamaji na msikilizaji wetu mahali popote alipo, kupitia ujumbe huu ambao najua mtumishi wako ameuelewa vizuri. Tafadhali ninaomba ukambariki mahali popote alipo, anapofikiri na anapowaza atafanya nini kwa ajili yako. Ninaomba Mungu wa mbinguni, wewe ukafanye kitu kwa ajili yake. Tunapokusudia kukutumikia, na wewe tumika kwa ajili yetu. Vipindi vyote ambavyo tumeviratibu viweze kuwa baraka kwa watumishi na watoto wako, ninaomba vikapate kibali machoni pako. Bariki mtazamaji na msikilizaji, kampe nguvu na kumpa tumaini zaidi, na mwisho wa wakati ukabaki kuwa Mungu wake na tegemeo lake katika maisha yake. Nimeomba na kuamini katika jina la Yesu, amen. Asante kwa kunisikiliza. Karibu sana kufuatilia vipindi vyetu na endelea kujiandaa kubarikiwa kupitia Power Request Online TV, Power Request Radio pamoja na magrupu yetu mbalimbali ya maombi ambayo yamekuwa baraka kwa watu wengi. Asanteni sana na Mungu awe nawe.